Tushaomba. So I think moja kwa moja tu ni kuingia kwa fundisho. Fundisho. Tunaomba na kupokea kwamba macho yetu yanatiwa nuru. Macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru. Tunazidi kuona namna ambavyo Kristo anaona na tunaona vile ambavyo Kristo mwenyewe anahitaji ama anatukusudia tuone kwamba hakuna makosa katika uwasilishaji wa neno la Kristo na hakuna makosa katika upokeaji, kwamba mazingira haya yanafanikisha usemi wa neno la Kristo. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Wow. Nataka tuingie moja kwa moja katika fundisho ambalo tulianza last Sunday, ni mwendelezo wa kile ambacho tuliweza kuanza last Sunday. Fundisho ama kwa ibada iliyopita ya Jumapili iliyopita. Ilikuwa inasemaje? Mwiba mwilini. Good. Mwiba mwilini. Kuwaza kusiko sawa sawa. Sema ni mwiba mwilini, alafu into bracket ni kuwaza. Tunaangalia kuwaza kusiko sawa sawa. Katika somo hili tunaangalia namna ambavyo unaweza kuwaza visivyo. Haleluya, kama muamini. Na tukapiga hatua kweli kweli, tukaona kile ambacho tunahitaji ni ufahamu. Tunahitaji ufahamu kamili. Haleluya. Na tukaona kwamba by the way, ni janga kubwa sana. Ni janga kubwa sana muamini kuishi katika ujinga ama kuishi katika ignorance. Na tukasema kwamba watu walio wajinga ni watu ignorance. Kama unakumbuka hivyo. Na tukasema kwamba kwa sababu hivyo tunaweza kuwa na nini? Na waamini wajinga. So tukaona ni kwamba na ni vyema muamini ama muamini hahitaji kabisa kuwa mjinga. Haleluya. Na tukaona kwamba shetani anaweza tumia ujinga wa mtu kumkandamiza. Haleluya. Wakati mwingine tukaona kwamba kile ambacho kinafanya shetani atukandamize kwa sababu ya kuwa katika ujinga. Haleluya. So tukaona tunahitaji kujua. Haleluya. Tunahitaji kujua kama waamini kile ambacho tunahitaji. Kile ambacho tunahitaji ni kujua. Haleluya. Na tukishajua tukaona mengine hatutasumbukana nayo. So tukasema kwamba tukaona kwa nini nyaraka zimeandikwa. Tuliona kwamba kile ambacho kimefanya nyaraka ziandikwe ni to inform us. If you can remember. Tuliona kwamba ni kutu inform, kutujulisha, kutuleta katika ufahamu. Na tukaona si kwamba zimeandikwa ili tuamini. Haleluya. Tuliona kwamba zimeandikwa ili zijenge imani yetu katika kujua. Maana imani tulio nao already tuko na imani. Hatuhitaji imani. So nyaraka zinatusaidia kukulia hiyo imani tulio nayo. Haleluya. Na tujuza kuhusu ile imani tulio nayo. Inatupa ufahamu, maarifa kuhusu ile imani tulio nayo. Na tukaona kwamba zimeandikwa ili tujue tulio nayo katika Kristo Yesu. Yaani tujue Mungu sawa sawa. Kwamba ujue nini amefanya na ni nini anafanya kupitia wewe. Haleluya. Na hivyo tukaona aha. So tukaona kazi kubwa ya muamini baada ya wokovu ni nini? Ni maarifa. Tuliona kwamba kile ambacho muamini anahitaji sasa baada ya yeye kuamini, baada ya yeye kuamini ama kupata wokovu, kile ambacho anahitaji tukasema kwamba ni maarifa, ufahamu. Haleluya. Hicho ndicho ambacho kitu kikubwa muamini anahitaji. Haleluya. Na tukasema kwamba kwa nini tunahitaji maarifa? Maana unaweza kuwa muamini na bado ukaonewa na nani? Na ibilisi. I think tuliona kitu kama hicho. Kukosa ufahamu, licha ya kuwa uko muamini, ibilisi anaweza kufanya nini? Kukuonea. Unaweza onewa na ibilisi. Unaweza kuonewa na ibilisi na adui kwa kukosa maarifa, ama ibilisi ambaye ni adui na kwa kukosa maarifa. So ukakuwa kwenye utumwa. Tuliona kwamba unaweza kuwa kwenye utumwa wa ibilisi kwa kukosa maarifa. Haleluya. So kile ambacho unahitaji baada ya wokovu ni maarifa. So muamini kwa njia yote ile hahitaji kuepuka maarifa. Hahitaji kukosa ufahamu wa kile ambacho Kristo amefanya ndani yake ama anafanya na atazidi kufanya kupitia yeye. Haleluya. Wow. Tuendelee sasa. Tukiwapa tuliona Kwamba I think hata hii tuliosema, niliona tukiwapa maarifa mabaya wale ambao tunahudumia kusudi la Mungu ndani ya watakatifu. Tukileta maarifa mabaya ndani ya watakatifu, tukiwapa maarifa mabaya, kwa mfano tuanze, tukaona kwamba tukiwapa maarifa mabaya, kwa mfano tukasema, mfano tukianza kuonyesha watu vile wanafaa kuvunja laana za ukoo, vile ambavyo wanafaa kukomboa nyota zao, wanahitaji kukomboa si mzaliwa wa kwanza, na maarifa ambayo unaelewa vile ambavyo Mungu anakuonea. Yaani waamini wakiwa na hilo maarifa, mtumishi anakuja hapa unakomaa, unabobea, ama anabobea katika maarifa mabaya. Tukaona kwamba ukitembea na huo ufahamu utakuwa mateka wa adui kwa kukosa maarifa yaliyo sawa sawa. Haleluya. I think tulimalizia hapo. Maybe if I'm not wrong, kama uliandika. So tukaona kwamba tukipea watakatifu ama watakatifu wakikuwa na maarifa, wakipokezwa maarifa mabaya, maarifa yasiyo sawa, wanatembea katika hayo maarifa, watakuwa mateka wa adui. Haleluya. Na nini ambacho kinafanya by the way leo watu wakuwa mateka wa adui? Ni kwa sababu ya maarifa. Haleluya. Kwa sababu ya kile ambacho wamepokezwa katika makusanyiko yao. So knowledge tukaona sasa, unaweza maybe kama hukuandika hapo, maybe I think hapo ndio knowledge is the key, ama is key to every believer. Knowledge is key, is the key. Knowledge is key to every believer. Kwamba maarifa ni ufunguo kwa kila muamini ama wa kila muamini. Wakorintho wa kwanza 3:16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Anasema hamjui. So kujua huku ni kupata maarifa, ni knowledge. So ndio nasema it's the key. Knowledge is the key. Wakorintho wa kwanza 3:16. Utambia with me, tutaenda tutakimbia kimbia kidogo. So nikasema kwamba anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. So unahitaji kujua. Haleluya. Unahitaji maarifa kama muamini. Anasema unaona hiyo kitu anasema hamjui is a knowledge. So hiyo anasema hamjui. Kujua huku ni kuwa na maarifa. Haleluya. Ni kupata maarifa, ni kuwa na knowledge. So kama huna knowledge ndio utajua kwamba wakati mwingine by the way unashangaa. Mtu anasema eti muamini na yeye ongea lugha ya shetani. Mfano kama wale ambao wanazungumza kuhusu kunena kwa lugha. So anasema umekuwa hekalu. So kama umekuwa hekalu la Mungu ama la Roho Mtakatifu, anasema aje? Umekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. So kama Roho wa Mungu ndiye anakaa ndani yako, wewe unadhihirisha nini? Unapoongea lugha, huwezi ongea lugha ya kile ambacho hakiko ndani yako. Haleluya. So ni kujua, ukiwa na haya maarifa hautakuwa mateka wa adui. Wakorintho wa kwanza 6 6:2 hadi 3. 6:2 hadi 3 anasema hawamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu. I think hata hii ni kama tulisoma. Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya. Mstari wa 9. Hawamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafuraji, wala hataki kuchambua sana, lakini nataka kuona hiyo jina hamjui. Hiyo jina knowledge, hiyo knowledge. Mnahitaji kuwa na knowledge kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu na vitu kama hizo. So hiyo ndio jina nataka tuone. Sina nataka kuenda huko sasa kuanza kuchambua anazungumza nini sana hapo. Ni hiyo jina hamjui, hamjui. Nikasema kwamba hiyo jina hamjui ni maarifa. 19 kwa hiyo hiyo tu Wakorintho 6. Hawamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Hamjui hiyo jina hamjui. Knowledge. You need to have that knowledge. You need to have that knowledge. Knowledge.
Hiyo jina kujua nimesema ni knowledge. So anazungumzia kuhusu kujua, knowledge. Hapo anazungumzia, Paulo anazungumzia kuhusu kujua, yani knowledge. Anasisitiza kujua wewe ni nani ndani ya Kristo na ni nini unacho ndani yake pia. Anasema kwamba anazungumzia kujua, yani knowledge. Yani ama kujua huku ni knowledge. Anaposema kwamba hamjui, anazungumzia kuhusu knowledge. Unaweza weka koma. Anasisitiza kujua. Paulo anaweka mkazo, anaweza msisitizo kwa waamini kujua, yani kwamba wajue, kujua, yani kwamba wewe ni nani, wewe ni nani, wewe ni nani ndani ya Kristo na ni nini unacho ndani yake. Anataka waamini wajue kwamba ni nini ambacho wako nacho ndani ya Kristo na wao ni akina nani ndani ya Kristo. Haleluya. Hiyo ndio ambayo Paulo anasisitiza. 12:1 Wakorintho wa kwanza 12:1. 12:1. Ni kama tutafungua. Ufungue kwa haraka haraka kama uko na. Nasema kwamba kama hujaandika, anazungumzia kuhusu kujua, yani knowledge. Anasisitiza kujua wewe ni nani ndani ya Kristo na ni nini unacho ndani yake pia. So hapa Paulo anataka waamini wote wajue kwamba wao ni nani, wamekuwa nani ndani ya Kristo na wako na nini ndani yake. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 12:1. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Hapo nini hiyo ni anaposema habari za Roho, hiyo ni neno kuhusu mambo ya Roho, mambo yanayohusiana na Roho, pneumaticos wale kwa huko. Kienda kule kwa asili anazungumzia kuhusu hilo neno. Anasema hilo neno anasema vitu vya rohoni, si ndio? Anasema basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Kwa habari za roho. So ni kama vitu za rohoni. Nimesema pneumaticos. Maybe kama unataka kuandika, acha nikuangalilie hilo jina. Ni Wakorintho wa kwanza 2 12:1. Nasemaje? Now concerning spiritual gifts, pneumaticos. Nimetafsiri hiyo neno, nimesema kwamba hiyo neno ni pneumaticos. P N E U M A T I K O S. Hilo neno limetafsiriwa. Hilo neno vitu vya rohoni ama concerning things of the spirit. Ni neno ambalo ni mambo ya rohoni, yanahusiana na mambo ya rohoni. Ni neno pneumaticos, limetokana na neno pneumaticos. P N E U M A T I K O S. Pneumaticos, pneumaticos? Pneumaticos. Ndio unataka kulisoma. Nimesema kwamba linaongelea mambo ya rohoni au mambo yanayohusiana na roho. So anasema kwamba hataki watu wakose kujua, Basi ndugu zangu, kwa habari ya mambo ya rohoni sitaki mkose kufahamu. So sitaki mkose kuwa na ufahamu kuhusu mambo yanayohusiana nini? Na roho. Haleluya. Ama mambo ya rohoni. Maana sisi tunahitaji knowledge concerning things pertains the spirit. Haleluya. Ili tujue mambo ya rohoni, mambo yanayohusiana na roho, ili kwamba hiyo ndio kitu anajaribu kuzungumzia, things of the spirit, yani au things pertains the spirit. Maanake muamini hataki kukosa kufahamu mambo ya rohoni pia. Unahitaji muamini hapaswi kukosa kufahamu ama kuwa na ufahamu juu ya mambo ya rohoni. Haleluya. Ama kwa habari ya mambo ya rohoni. So muamini anahitaji kuwa na ufahamu kuhusu mambo ya rohoni. Usisahau tunaangalia mwiba mwilini. Waza kusiko sawa sawa. Waza kusiko sawa sawa. Maana haya mambo, hii scripture imetafsiriwa outside the context na imeleta madhara makuu katika mwili wa Kristo. Haleluya. Ama ndani ya waamini. So usisahau. So tunahitaji kujenga vyema ili tukikuja tunataka kujua huyu mwiba anazungumzia, anasema ni mwiba.
Maana watu wanasema mwiba, sijui na mambo kama hayo, wanaweka maana mengine. So nasema kwamba mwamini hatakiwi kukosa kufahamu mambo ya rohoni pia. Hakikosa kufahamu anakuwa katika ujinga, na hiyo inakuwa hatari zaidi. Akikosa kujua, nimesema kwamba mwamini hapaswi kukosa kufahamu kuhusu mambo ya rohoni ama kwa habari ya mambo ya rohoni, na akikosa kufahamu ama kuwa na ufahamu huu, anakuwa katika ujinga, na anapokuwa katika ujinga inakuwa hatari kwake zaidi, kwa anakuwa katika danger. Umekuwa na mtu akiwa kwa danger. In fact, muamini ambaye hana ufahamu ako in danger, ako in a very big danger, ako in danger. Muamini ambaye hana ufahamu ako in danger. Na I'm repeating, every believer who has not have knowledge, he or she is in danger, in a very big danger. Mwamini ambaye ako katika ujinga ako kwa hatari, ako kwa hatari kubwa. Anytime anaweza angamizwa. Hallelujah. Anytime anaweza angamizwa. Anytime, kwa sababu atakuwa kwa mateka ya adui wakati wote. Hallelujah. Atakuwa kwa hatari ama kwa hatari. Kwa hivyo kanisa ni shule ya neno. Kanisa ni shule ya neno la Mungu. Kanisa, church is a school. Kanisa, my friend, si mahali, ni mahali pa shule, mahali ambapo tunapata maarifa, mahali ambapo tunawekwa maarifa ama tunapatiwa maarifa. Haleluya. Kanisa ni shule ya neno la Mungu. Yaani kanisani hapo ndio tunapata maarifa, tunafundishwa. Ama tuseme kwamba kanisani mafundisho hayapaswi kupewa second priority. Haleluya. Kanisani ama kanisa ama tuseme, kanisani hakupaswi mafundisho hayapaswi kupewa second priority in a local church. Haleluya. Yes, kunaweza kuwa na mambo hayo mengine. Maybe kuna representation za mambo kadhaa kadhaa, kuna kwaya. Hayo mambo mengine yote mimi sisemi ni mabaya. Haleluya. Sisemi ni mabaya. Lakini inapokuja swala la fundisho, alipaswi kuwa na second priority. Haleluya. Haipaswi kuwa na kipaumbele ama iwe kipaumbele cha pili ama ipewe nafasi ya pili. Kipaumbele inakaa kama haipaswi kuwa na kupewa nafasi ya pili. I think hiyo unaweza elewa sasa. Hiyo kipaumbele in fact ni mambo ambayo unadhamini zaidi. So unaipa vipaumbele. Unakuta kwa ratiba zako kwa vitu ambazo umesema hii lazima umalizie, hii lazima umalizie. Alafu ndani hiyo mambo mengine yafuate. So lakini kanisani licha ya kuwa kuna hayo mambo mengine yatakuwa, maybe kuna kwaya, kuna representation kadhaa, kuna mambo ambayo yanaendelea, kuna mipangilio na hiyo yote, lakini fundisho alipaswi kuwa na nafasi ya pili katika kanisa la mahali. Haleluya. Linahitaji kupewa the first priority. Nafasi ya kwanza kabisa kabla ya mambo hayo mengine. Unaenda bana unakuta kanisani mambo mengine. Yaani kama ni unaona mfano ibada inaanza saa 2 kwa mfano, lakini tuseme mahubiri kutoka saa 1, saa 2, tuseme kama ni first service inaanza saa 2 mpaka saa 5. Neno limetengewa muda wa kutoka saa 4:40 mpaka saa 5. Kutoka saa 2 mpaka saa 5 neno linapata 20 minutes ama 15 minutes. That's very wrong. You are in danger. Kanisa kama hilo uko katika danger, uko katika hatari. Kama uko katika kusanyiko kama hilo. And out of 3 hours neno, fundisho la neno la Mungu lilipewa 20 minutes. Kwa 3 hours. Unauliza haya masaa mawili na dakika 40 yalikuwa yanafanya nini? Matumbuizo, maburudisho, sijui nini. Mtu akuja akasema vile nimenunua gari, Mungu akanijalia kununua gari sio mbaya. Anyway, si mbaya. Unajua shida, watu wanaweza kufikiria. Kuwa na haya mambo yote, kushuhudia, sijui kufanya nini, yote si mbaya. Lakini ikuwe na muda wake. Haleluya. Haikuwe na mipangilio yake. Kwaya pekee. So kuna kwaya, sijui kwaya kwa karibu 3 ama maybe wasee wako na kwaya yao, wamama wako na kwaya yao, Si vijana wako na kwaya, si kuna nini. Hizo representation zote, yani masaa 2.5 yanakula muda, alafu neno la Mungu, fundisho la neno la Mungu napewa less than 20 minutes. Hallelujah. Unafikiria utakuwa mateka, uko in danger. Basi wewe utapeperushwa na kupepetwa huku na huku, kupelekwa na huku. Nasema aje? Nimesema hayo mambo mengine hayafai kuwa kuletwa kabla ya neno la Mungu. Hayo hizo shughuli zingine zinafaa kuwa baada ya neno la Mungu. Kama ni kwaya, maybe representation na kadhalika, asifai kutangulia mafundisho. Kwa nini? Kwa nini hizo shughuli zingine hazifai kutangulia mafundisho? Ni kwa sababu maybe kama ulikuwa umeandika, sema nimesema hayo mambo mengine yote, kama kuna shughuli zingine kanisani hayafai ama asifai kutangulia mafundisho ama fundisho la neno. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu ufahamu ndio una inform ibada zetu. Ufahamu ndio una inform ibada zetu. Una inform. Kuinform ni kama ndio inatupa mwelekeo wa ibada zetu. Ufahamu ndio unatupa mwelekeo, ama ndio unakuwa kiini, ama ndio unakuwa kiini cha ibada zetu. Haleluya. Kiini cha ibada zetu. So that's why haya mambo mengine hayafai kutangulia kwanza. Mafundisho ndio inafaa itangulie. Kwa nini? Kwa sababu mafundisho ama maana tunapata ufahamu kupitia mafundisho, si ndio? So kama tutakuwa na ufahamu, haya mambo mengine yatakuwa sahihi. Haleluya. So maombi, nyimbo na huduma zetu na kadhalika, fundisho ikiwa sahihi, mambo mengine yote yanakuwa ama yatakuwa sahihi. Haleluya. Kwa nini nasema kwamba fundisho lipewe first priority? Ni kwa sababu kama fundisho litakuwa sahihi, ambapo maarifa, ufahamu tulio nao utakuwa sahihi, hayo mambo mengine, nyimbo zetu, maombi yetu na kadhalika, zile ambazo tutafanya katika shughuli zingine, tutafanya katika ibada zetu, itakuwa sahihi. Haleluya. Kama ni kuimba, tutaimba sahihi. Tutaimba sahihi kwa sababu maarifa ama ufahamu tulio nao ni sahihi. Haleluya. So hizo shughuli zingine asifai kutangulia fundisho, ili kwa sababu gani? Maana ufahamu ndio una inform, ndio unapeana mwelekeo wa ibada zetu. Haleluya. Unaratibu ibada zetu. So haya mambo mengine kama fundisho itakuwa sahihi, haya mambo mengine yatakuwa sahihi. First Timothy 3:15. Timotheo wa kwanza 3:15. Nasemaje? Nasema kwamba hayo mambo mengine yana designiwa na ufahamu tulio nao. By the way, unaona ukienda kanisani ukute nyimbo ambazo watu wanaimba, hata una haja ya kuulizia kile wanalishwa. Ufahamu wao uko sawa. Kisha Mungu ana nyimbo tu pekee. Kama ni wakati wa praise, zile ambao unasikia praise, zile wanaimba praise. Unasikia hapa. Vile ambavyo maombi pekee. Maombi, unaona maombi pekee, mtu akisimama hapa aombe. Ndio sababu hata mchungaji ameisema na ikasisitizwa ama ikakonfirmiwa mahali. Mtu akiomba, especially kama anakuombea, msikize. Anasema nini? Anasema nini? Msikize. Huyu mtu anakuja unataka akuombee, alafu wewe unapiga kelele hata hujui alisema nini. Sikiza, tulia, tuliza mboli.
Anaweza kuwa na kulaani.
Anaweza kuwa anakulaani. Tuliza.
Na wewe unasema amen, amen, amen.
Amen, amen. Unakubaliana na laana. Laana zinatamkwa kwako, unakubali. Mimi ni anakuanga na kuchukia. Sema aka anasema kwamba akatafanikiwa kwa jina la Yesu. Alafu anasema amen. 15 anasema Timotheo wa kwanza 3, nimesema 3:15, anasema lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Haleluya. So kanisa ndio nguzo la kweli. Haleluya. So kanisani ndio tunapata kweli. Kanisani ndio tunapata kuwa na nguzo na msingi wa kweli la neno la Mungu. Haleluya.
So it means in the church it's where we find the truth. Kanisani ndio mahali ambapo tunapata ukweli. Kanisani ndio mahali ambapo tunapata ukweli. Ndio mahali ambapo tunapata ukweli. In the church is where we find the truth. Ama we find is where we find what is true. Yaani kanisani ndio tunapata kile ambacho ni kweli. Kile ambacho ni kweli. Kanisani ndio tunapata kile ambacho ni kweli. Yaani tunafundishwa ama tunaelekezwa, tunafundishwa na kuelekezwa kwa kile ambacho ni kweli. Kanisani ndio mahali ambapo tunafundishwa na kuelekezwa kwa kile ambacho ni kweli. Kanisani ndio mahali ambapo tunafundishwa na kuelekezwa kwa kile ambacho ni kweli. But unfortunately leo makanisani mengi, makusanyikoni mengi, ama katika makusanyiko mengi jameni, ndio kuna yani hapo ndio unaenda unarudishwa, yani unatundikwa ujinga wa hali ya juu. Lakini it is contrary to the scriptures ama to the word of God. Kanisani ndio mahali ambapo tunahitaji kupata ukweli, tunahitaji kupokezwa ukweli na kuelekezwa katika kile ambacho kilicho ni kweli. Lakini unfortunately today, just imagine, it's where people wanaenda kutundukizwa na kupewa ujinga wa hali ya juu kanisani. Sasa ukiona mtu anaongea unashindwa anaenda kanisani ama nani anafundishanga huyu? Kanisani ndio mahali ambapo tunafundishwa na kuelekezwa kwa kile ambacho ni kweli. Tunakuzwa katika maarifa ya Kristo kwenye kanisa la mahali. Kwenye kanisa mahali hapo ndio tunakuzwa katika maarifa ya Kristo. Kwenye kanisa la mahali ndipo ambapo tunakuzwa katika maarifa ya Kristo, katika maarifa ya Kristo. Maarifa ya Kristo tunakuzwa. Tukienda kanisani tunakuzwa katika maarifa ya Kristo. Haleluya. So kanisani ndio utapata maarifa. So kama ikiwa hivyo umesema kanisani, but then that's why it is very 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 important for you ama for a believer when he or she is looking for a church. Hallelujah. Maana kanisani, kanisa ndio inakumodel, ndio inakudecide who you are. Hallelujah. Kanisa ndio inakufanya ukue, yani ndio inafanya ukue, yani ujielewe who you are. Ndio sababu kama ukiangalia sasa kwa makini katika unaweza ukaona mafundisho by the way yalivyo makanisani mengi ama yanavyoangamiza watu wengi, yanavyofanya watu wengi leo wakae katika ujinga. Mfano, kuna fundisho ambalo unasikia fundisho letu leo kwamba jinsi Mungu anatujaribu. Title, kichwa cha ujumbe, namna ambavyo Mungu anatujaribu. How God tempts us. Hallelujah. Na unakaa tu chini, yaani unaelezwa vile ambavyo Mungu anatujaribu. Mfano, unasikia tena njia 7 za kumpendeza Mungu. Kichwa cha ujumbe ni njia 7 za kumpendeza Mungu. Mwingine anakuja, leo nataka tuangalie namna ambavyo unaweza kukaa na uhusiano mwema na Mungu. Alafu kile anakuambia, yes, kuna namna ambavyo unaweza kawa namna, lakini kile anakuambia ni contrary to the scriptures. Hallelujah. Kuna mafundisho aina hiyo, ama hujayasikia maybe hata kwa ma TV ama kwa runinga, ama hata wewe mwenyewe umelikaa mahali ukafundishwa hivyo. Acha kujifanya tu. Haujasikia mafundisho aina hiyo? Maybe kama mahali. Lakini hata kama hajakaa afundishwe, I'm sure alisikia mahali. Si ulisikia mahali?
Unajua maybe anaweza kuwa hajafundishwa maybe, ama wengine, maybe wengine mlisikia sikia labda, mimi nikiwa miongoni mwao. Mambo mengi by the way, tulisikia mambo mengi. Kuvunja laana. Leo tunataka kuvunja laana. Leo nataka tuangamize wachawi na vitu kama hizo na mambo kadhalika na kadhalika. Mungu, namna ambayo Mungu anatujaribu.